Tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 ilimpendeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuniteua nimsaidie kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na baada ya kuniapisha tarehe 1 Septemba mwaka 2023 alinipa maelekezo. Moja kati ya maelekezo yake ni kuhakikisha migogoro yote ya ardhi inakwisha na kila mwananchi wa taifa hili anamiliki ardhi yake kihalali na anaendesha shughuli zake za uchumi na kijamii bila kusumbuliwa na mtu yoyote. Sasa katika kutatua migogoro hii na katika kuhakikisha kila mwananchi anamiliki ardhi yake, yako mambo yalilazimu tuyafanye. Nilipoingia ofisini tarehe 4 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, nilitoa maelekezo kwa watendaji wote wa Wizara ya Ardhi kwamba ndani ya siku 100 wajitahidi kupunguza na ikiwezekana kutatua migogoro yote, kila mtu kwenye eneo lake. Nitumie fursa hii kuwapongeza watendaji wote wa ardhi nchi nzima ambao wameendelea kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan yanatekelezwa na kero kwa wananchi zinapungua. Hongereni sana. Katika kufanya kazi hiyo, kama alivyosema mwenezi wa wilaya, tulikuja na kliniki ya ardhi. Unaposema kliniki ya macho ni pale ambapo yale matibabu ya kawaida ya hospitali, maana ofisi za ardhi zipo, wananchi wanapata huduma kila siku kama wanapokwenda hospitali, lakini unapoonekana ugonjwa huu umekuwa mkubwa, lazima ifanyike kliniki ili wananchi waje kwa wingi, madaktari waje kwa wingi, waongeze kasi ya utabibu ili kupunguza tatizo lile. Tumekuwa tukifanya kliniki na mmemsikia hapa kamishna msaidizi, maeneo yote nchi nzima ambapo kliniki imefanywa matokeo ni mazuri, wananchi wengi wamepata hati zao, na moja kwa moja serikali na yenyewe imekusanya mapato yake, inaendelea kuwapongeza sana. Leo hapa tuko Chanika tukiwa ni moja kati ya utekelezaji wa maagizo niliyoyatoa ya kufanya KlinikizaArdhi. Na amesema vizuri kamishna wa ardhi, leo mwananchi wa Chanika, mwananchi wa Zingiziwa, mwananchi wa Mvuti, mwananchi wa Buyuni akitoka hapa kwenda kutafuta huduma za ardhi kule kwenye makao makuu ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni zaidi ya kilomita 30 mpaka 40. Akifika pale akute afisa naye ametoka, ameenda kwenye kikao au ameenda uwandani kukagua kero ya mwananchi mwingine, maana yake siku yake inakuwa imekufa na lazima arudi siku nyingine. Lakini kama atarudi, maana yake akifika pale akapata huduma na huduma yake ikakamilika, itaishia kwenye kupata rasimu ya hati. Na ili apate hati lazima aende tena ofisi za ardhi kule kwenye jengo la Wizara ya Ardhi la zamani, ili ndo apate kukutana na kamishna msaidizi na wataalamu wake, na hati yake ikishasainiwa akutane na msajili wa hati ili hati yake iweze kusajiliwa. Tunapofanya KlinikizaArdhi tuna nia ya kufanya yafuatayo. Moja, kumpunguzia mwananchi ule umbali. Leo badala ya kwenda halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kule Posta, leo shughuli zote za ardhi zinafanyika hapa Chanika. Kwa wale wananchi ambao walikuwa atoke Chanika apande basi aende paka Posta, ilikuwa atoke Buyuni, atoke Zingiziwa na maeneo mengine, leo akitoka nyumbani kwake, kama anatembea kwa miguu kufanya mazoezi kufika hapa, kama ni pikipiki atakuja hapa, atapata huduma yake. Lakini sio tu ile huduma ya awali, bali kama ni kuanzia kuandikisha, kupata huduma ya afisa ardhi wa kwanza, kwenda kwa afisa ardhi mteule, kwenda kwa mkuu wa idara, kwenda paka kamishna msaidizi yuko hapa Chanika na atakuwa hapa kwa siku 5. Mwananchi ataondoka na hati yake, na ndiyo kazi aliyotutuma Dr. Samia Suluhu Hassan. Maelekezo mahususi ya Mheshimiwa Rais, hataki kuona mwananchi badala ya yeye mwananchi alihangaika kupiga kura, Na anahangaika kulipa kodi ili watendaji na viongozi waweze kuwezeshwa kufanya kazi, mwananchi tena aache shughuli zake aanze kuhangaikia kufuatilia huduma yake ya ardhi. Yeye kama mwananchi alihangaika kupigia kura serikali na anahangaika kuendesha shughuli zake za kiuchumi ambazo ndiyo mapato ya serikali, basi serikali sasa imwangaikie mwananchi aweze kupata huduma karibu na eneo analoishi. Mama Samia Suluhu Hassan oye!